Gucci kama Gucci.
Oza man.
Gucci wa Yanga.
Naam.
Uko vizuri?
Niko vizuri mwanangu.
Mwanangu, hapa Buguruni niliambiwa kuna Gucci, nikasema leo lazima nije kumuona Gucci wa Yanga. Inasemekana bwana, nyie mnakiwasha sana Buguruni hapa.
Ndo mimi hujakosea na nimejazika, nipo nimetulia kabisa kama unavyoniona. Kama ulikuwa hujui sasa hivi wananiita Bigi kwa sababu ya usajili tu wa Yanga. Kwanza unanionaje? Sasa hivi Bigi.
Sasa hivi Bigi. Gucci.
Kilo 80 we chache hizo.
Kilo 80? Hata mimi sikukuti bwana.
Sasa wewe twende.
Hiyo yote ni kwa ajili ya usajili.
Usajili wa Yanga tu.
Hata Simba nao si wanasajili, kwani hujasikia huko Singida wameshamtoa mtu bure?
Siku zote nipende kukwambia kwamba usipende kitu cha bure. Kitu cha bure kina madhara na kinaua pia. Alafu namuonea huruma sana mdogo wangu. Ametolewa bure na bado anaenda kupata shida mawazo, yani msongo wa mawazo. Atakonda yule mtoto yule, nampa pole sana.
Bure atapata msongo wa mawazo, kwani Simba kuna msongo?
Unamuonaje? Kwanza Ngoso alikuwa sio hivyo. Yule mtani wangu, yule mdogo wangu, yule Ngoso alikuwa sio hivyo. Namwambia amia upande wa pili ili upate burudani. Cheki wenzako tunavonenepa, hataki kakonda, ana kilo 26 ninavyokuambia. Sababu ya Simba hasa Kibabage yule unadhani atakuwaje? Atakuwa zaidi ya hapo. Nakwambia niamini mimi.
Kwani uone ushindani wa Simba na wenyewe bwana wako wana winda winda, wanafanya mawindo kwenye dirisha dogo kimya kimya.
Wanasema Simba mwenda pole ndo ula nyama. Lakini huyu amezeeka, hawezi akala nyama. Na hapa mjini hamna nyama, hamna mnyama yoyote. Labda ale matunda.
Bwana haya. Lakini Young Africans vipi tena? Mmepata taarifa za basi jipya la Simba linaweza likatua muda wowote hapa. Wenzenu wanajivunia basi, taarifa mnazo?
Aina gani kweli? Walisema wanaleta aina gani?
Irizar ile.
Irizar. Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Hata kama ukinunua gari kwenye ndoa yako hauna furaha, hamna faida yoyote ya kumiliki gari. Ushafahamu hapo eh? Sasa mimi ninavyokuambia, hilo gari wameanza kusema toka mwaka juzi, kama sio 2022, 2023 wameanza kulizungumzia hilo gari, mpaka sasa hivi bado hatujaliona. Unaona bana? Kwa hiyo alinishtui.
Simba wanahusishwa sana na sajili za eneo la ulinzi, yani inamaanisha kwenye backline pamoja na goalkeeping. Kwa upande wa Simba wanaimarisha sana eneo hilo, ila Yanga inaonekana huku kwenye forcing striker, kwenye safu ya ushambuliaji ndo mnaboresha zaidi. Nini hapa kinaenda kutokea? Wenzenu wanaweka ukuta, nyie huko mbele mnaenda kuimarisha zaidi. Nini kinaenda kutokea kati ya hivi vilabu viwili shindani?
Kwanza sisi nikwambie, kwanza sisi tunachotaka ni ushindi. Hivi karibuni hapo kushinda imekuwa nadra sana. Tulikuwa tukipata goli moja, magoli mawili. Sasa sisi hatujazoea hivyo. Sisi tumezoea la na burudani kuanzia magoli 5 kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tunarekebisha mbele, tunapata, tunataka magoli zaidi. Ninavyokuambia yule Depu na yule mtoro Okelo yule, yani magoli ni zaidi kuanzia 8 kwenda mbele.
Hata Dumbia mlisema hivyo hivyo, yako wapi? Yako wapi?
Dumbia bwana, kuna mkono wa mtu uliingia hapo upande wa pili. Kwa hiyo tukabidi tumpige chini tumrudishe kwao, ila tumeleta yule. Yule ameombewa na amekunywa maji ya uzima.
Nani?
Wote wale Okelo na Dupu. Kwa hiyo hamna wa kumgusa mtu yoyote, hamna wa kumgusa mtu, na akimgusa mtu hata mimi majini yangu na mizimu yangu ya mababu itafanya kazi kwa ajili yao watu wawili. Nakwambia ukweli.
Yanga Afrika mnachukulia vitu vyepesi.
Nini?
Mnachukulia vitu vyepesi vyepesi rahisi.
Ukiwa unajiamini lazima vitu viwe vyepesi zaidi. Ukiwa na woga lazima vitu viwe easy. Lakini sisi tunajiamini na tunafanya kitu, tunajua tunafanya kitu tunakujua. Sisi ni wanaume bana, usitufananishe na wavulana. Yaani katika kundi la wanaume usiwafananishe wavulana. Yanga Africans ni wanaume, wengine wale ni wavulana au vitoto vya 2008. Sisi ni watoto wa 1900 na kitu huko blaza. Unaweza ukalingana naye. Kwanza kwa natakiwa kile ninapopita wanipigie saluti. Unaona hapa mtaani kwangu hapa, mimi nikipita nishakwambia ni big sababu ya Young Africa, sababu ya engineer.
Sifie engineer.
Engineer ni mtu ambaye ana akili sana, ni mtu ambaye basi.
Kwani hata huku si kuna Mangungu? Si yupo Mangungu?
Nani?
Hata upande wa pili si Mangungu yupo?
Sisi Young Africa ni ya Young Africa sisi ni ya vijana, sio ya wababa na wazee kama wale. Wale ni yani, acha upande wa pili huko ndo. Kwa sisi wazee hatuwataki. Sisi tuna mzee mmoja tu, mzee Pili anayefanya mambo pale. Yule pale mzee Pili ana kazi yake pale.
Pili ana kazi yake.
Ana kazi yake pale. Wewe usione watu tunabeba makombe, watu tuna enjoy, tuna furaha, tunanenepa, ana kazi yake. Kwa hiyo saluti kwake na mumuheshimu. Hata nyewe waandishi mkimuona mzee Mpili mpigieni saluti kwanza, mwende kwa heshima, kwa taratibu, sio mnavyoenda kwa Mangungu. Hapana, taratibu, slow but sure.
Bwana Gucci, hivi ukipewa nafasi uwashauri mashabiki wa Simba utawaambia nini?
Naam.
Maana inasikika kuna mgomo wa mashabiki kutokutokea viwanjani. Ukipewa nafasi uwashauri maswaiba zako, akiwepo na ndugu yako hapo Ngoswe, utamwambia nini?
Cha kwanza nawapa pole. Cha pili namwambia mdogo wangu au ndugu yangu Ngoswe arudi nyumbani kumenoga. Hasa wale wengine wote watajijua wenyewe, maana maji hufuata mkondo. Kwa hiyo wenyewe wamefuata mkondo wa maji taka, wache wahangaike wenyewe.
Simba ni maji taka, ndo maana yako hiyo.
Wewe umeniuliza, umeniambia ni washauri. Basi hao wengine wamefuata mkondo wa maji afu
Gucci.
naam.
Mbona umalizie sentence?
Inatosha.
Inatosha.
Nadhani kama kuelewa wameshaelewa.
Kwa usajili wa Young Africans, unamuona akienda kutetea kombe lake la NBC?
Cha kwanza utangulizi ushaonekana, sawa. Zanzibar tushachukua, tunahesabu. Kwa hiyo hili ni letu. Hamna mtu yoyote wa kutunyang'anya au hamna mbabe yoyote wa kuweza kutunyang'anya ubingwa. Ubingwa ni wetu na kombe litabaki kuwa letu. Mimi nakwambiaje, mpaka 2035 ndo tunaacha kubeba makombe.
Nini ambacho kinawafanya mjiamini zaidi?
Usajili mzuri, timu nzuri na mashabiki na uongozi mzuri.
Uongozi huko kwenu tu.
Ndio upo kwetu.
Mbona Azam Football Club wana uongozi?
Hawana mipango. Na hawana mipango na malengo. Azam malengo yao ni kukuza vipaji.
Malengo yao?
Malengo yao Azam ni kukuza vipaji.
Na Simba?
Malengo yao. Si unaona wanakwambiaga wanakomeaga robo. Kukomea robo nafasi ya pili mpaka ya tatu ndo malengo yao. Na sasa hivi yameongezeka malengo mengine zaidi.
Yapi hayo?
Ni kupewa wachezaji bure.
Hayo ni malengo.
Sasa wewe unaweza ukafanya kitu bila malengo, ni malengo pia. Kwa hiyo ndo malengo yao hayo.
Shukrani sana.
Asante.